Vipi, mbona unagonga geti kama ugomvi ndugu yangu? Umepatwa na nini?
Yaani hata sijui nikwambie nini rafiki yangu.
Umefanyaje? Umefiwa?
Siba watu ungekuwa msiba, ningejua nazika unasafirisha.
Ila umekufanyaje?
Nimeshuhudia SMS za mapenzi kwenye simu ya mpenzi wangu.
Lo. Astaghfirullah.
Na kubwa alichokifanya sasa ndo kanitimua kabisa, kanitolea na mabegi nje. Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe umeamuaje?
Sasa sikia, naomba usaidie kitu kimoja. Naomba uniruhusu nikae hapa kwako angalau toka mwezi mmoja kipindi nashughulikia hili swala.
Haya, karibu.
Asante.
Bwana ndugu yangu, mimi kwa nikupe hongera kwa wakati uliofikia, uko sahihi sana. Unajua upo sahihi kivipi? Yaani katika maisha sasa hivi ni vijana wengi mno, ushaona, wanatamaa kuishi na watu wanawake mbalimbali, unanielewa? Nikiwa na maana ya kwamba yule unaishi naye sasa hivi shemeji kwanza upo vizuri, afu umepatia, si unanielewa kijana? Upatia sana kaka. Sasa hapo cha kushauri usije ukazingua.
Mimi lazima nioe ndugu yangu, yaani pale.
Mimi sio nakwambia usije ukazingua. Ila ni wakati sahihi, fanya uoe pale.
Ndugu yangu, kwanza asante sana kwa hongera ulizonipa. Alafu mwenyewe nilikaa nikajifikiria, nikaona sasa hivi ni bora nitulie na mwanamke mmoja, na ndio yule shemeji yako unaomuona pale. Mtoto kapoa. Wewe si umemuona mtoto?
Yaani shoga yangu, huyo mwanamke anaojitia kimbelembele kutembea na waume za watu, tungemjua kazi angekuwa nayo. Hey.
Yaani shoga yangu hapa natamani kulia, natamani kucheka. Yaani vyote vyangu. Huyo mwanamke ana uzuri gani wa kunishinda mimi?
Dada hana haya huyu eh?
Mwanaume mwenyewe sasa. Yaani unajua kuna vitu mtu unafanya, yaani uchukue ufanye vitu kwa kujua kwamba hiki kitu nakifanya labda nimekikuta katika mazingira fulani mimi ndio nimekitengeneza. Huyo mwanaume alikuwa ni mchafu jamani. Ananuka ukungu, sio unaelewa?
Ila naona moyo.
Hiyo miguu, picha inaanza miguu, viatu alivyotoka navyo kijijini. Alafu unajua sio wa mjini huyo mwanaume. Ni wa kijijini. Usukumani huko ndani ndani kwa unapovuka maji unapanda pantongi ya Magufuli ile iliyozamaga. Ndio mwanaume anatoka huko. Bibi yo boxer ilivyokuwa. Sisemi kwa ubaya lakini inaniuma.
Ukisimamisha na simama.
Mwanaume kumtengeneza mpaka kufika hapa alipo. Alafu anabebwa kila hisi.
Shoga yangu pole, hata ingekuwa mimi ningeumia. Wewe mtu umeanza kumtotoa upupwiso wote umemuisha. Lo!
Unajua najisikia kuloga. Najisikia kuloga na sijui uchawi huu unaoenda kuloga. Sidhani kama hapa duniani utakuwepo.
We mloge tu ndugu yangu, hata mimi nakusupport.
Mamangu mwenyewe atasema uongo tu.
Unamuona kabisa yuko fresh.
Kapoa katulia. Unajua? Kwa hiyo da, ndio kama hivyo mwanangu. Mimi lazima nimuoe. Si unaelewa?
Ah, mwanangu umepatia. Yaani kwa kupatia pale umepatia.
Samahani, ngoja kwanza nimpigie maana la. Tumeshamisi. Nataka nimueleze kazi masa.
Sawa.
Mtoto.
Usijali, usijali, piga.
Mwanaume amekuja hapa mjini, hana chumba, hana nyumba, hata ndugu hana. Mimi ndo nimempokea, nimemwogesha mimi, nimempendezesha.
Napokea simu shoga. Hello baby.
Toto utaniua.
Niambie mpenzi wangu, mahabuba, nyongo mkali aini. Si unajua bila wewe mimi sipumui mwenzako. Yote yako mume wangu kipenzi.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kuhusu masuala ya mankuli, maana nimemiss chakula chako kinoma.
Basi naomba leo tule wali na samaki. Lakini kwenye bajeti kuna mmoja ameongezeka, tuna mgeni nyumbani, kwa hiyo taongezea hapo share yake.
Kwa hiyo niongeze kidogo, si ndio?
Basi nakuletea pesa sasa hivi.
Usijali mpenzi wangu.
Ongera zenu wenye nyota ya ajabu, wengine tuna nyota za kunguni.
Jamani, useme hivyo.
Sasa ndugu yangu, mtoto kama hivi nilikuwa kuongea naye hapa, nyumbani kuna mgeni.
Eh.
Sasa mazingira namna gani vipi? Kwa vipi nisindikize basi ndugu yangu ili mambo hayo.
Ah, nyumbani? Basi sawa, haina shida, twende.
Oh, nani tena anapiga simu muda huu hata oh, mwanangu bosi.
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 Sikiliza.
Sio kwa na nini tena huko. Hello boss. Unanihitaji sasa hivi? Ah. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi dakika 5 tu nitakuwa nishafika hapo. Sawa. Oh, mwanangu. Bosi ananihitaji chapo.
Ah, kakupigia sasa hivi.
Nimesaidia kitu hicho? Kitu kimoja. Mpelekee shemeji yako hii hela hapo. Sawa? Kitu kimoja tu mpelekee hela shemeji yako.
Ah, nipeleke shemeji. Basi poa swazi. Haina noma. Mambo.
Poa Shem, karibu.
Ah, asante. Asante. Vipi shemeji umemkuta?
Yupo.
Oh, niambie mama mtu.
Poa vipi?
Safi, good.
Yaani wewe ukijaga uko juu juu kabisa.
Ah, sasa ni polisi sio poa ila nimeachana naye hapo. Bosi kampigia simu moja kunaisha kazi kaenda kufanya.
Yaani mwanaume ananichanganya mimi huyu.
Swazi, sema mwenyewe ni polisi, kuna hela kanipa hapa.
Aya, asante.
Basi poa, mimi naenda mama.
Aya, karibu.
We, shoga. Kwani huyu nani?
Shemeji yangu, rafiki wa mume wangu.
Aha, mimi nimejibaraguza hapa shoga yangu, najua shemeji.
Hujamwamkia? Karibu, nikusaidie nini?
Samahani sister, nimepata taarifa ya mtaa na ana na nyumba hii. Kuna sister anaitwa Kendi. Anaishi ndani ya nyumba hii. Nahitaji kuonana naye.
Karibu.
Yaani kaka, afadhali umekuja. Huyu mwanaume alichonifanyia si sawa kabisa. Nimeshuhudia SMS za mahaba za mwanamke mwingine kwenye simu yake. Na mbaya zaidi, mimi ndo nimemfumania, lakini yeye amekuwa mkorofi. Amenijia juu kikubwa sasa alichokifanya, kaamua kunitimua kabisa nyumbani kwake.
Aha. Kama ni hilo, haina haja ya kuimba taarabu. Hebu niambie wewe unataka tufanyaje?
Kwa kweli yule mwanaume bado nampenda. Lakini kitu ambacho nahitaji, nataka akomeshe kwa hiyo tabia yake aliyoifanya.
Imeisha. Nitaje nifutike hapa.
Basi nikusindikize.
Baridi.